Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda tena kuwakaribisha kwenye kipindi hiki kizuri cha Manukato ya Sifa. Mungu abariki sana. Leo acha tuendelee kuzungumzia kwa habari hizi hizi za ujio wa Yesu Kristo mara pili, lakini leo nataka kukuambia kwamba sasa ni wakati ambapo umefika, watu wa Mungu tujiandae kurudi kwetu, maana neno la Mungu linasema hapa sio makao yetu ya kudumu. Makao yetu ya kudumu ni juu mbinguni kwa Baba yetu. Na neno la Mungu limeweka wazi kabisa kwamba Yesu Kristo ameenda kutuandalia makao ili kwamba alipo yeye na sisi tuwepo, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14. Kwa Bwana Yesu Kristo yuko mbinguni, alienda kutuandalia makao na kisha tuandalia makao arudi tena kutuchukua ili kwamba yeye alipo na sisi tuwepo. Sasa katika hayo makao ya milele ambayo Bwana ametuandalia, yani katika mji wa uzima huko mbinguni ambapo Bwana Yesu Kristo ameandaa kwa ajili yetu, hatutaenda tu kwa sababu tunaenda. Kuna sifa na vigezo ili kwamba mtu apate kwenda katika makao ya milele, yaani maana yake katika ufalme wa Mungu ambapo Bwana Yesu Kristo amekwenda kutuandalia makao ya milele, na zena kisha kumaliza aje kutuchukua twende tukaishi wote. Hiyo inakupasa na inakubidi kwamba uwe mtakatifu, maana bila utakatifu itakuwa ni ngumu sana kuingia katika hayo makao ya milele. Kwa hiyo sasa mtu yoyote ili aulisi mji ule mpya, ili aingie katika ufalme wa Mungu ni lazima kwanza akubali kuwa mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Ndio maana neno la Mungu limesema kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu. Kama Mungu ni mtakatifu na sisi natupasa tuwe watakatifu. Kwa hiyo leo nakukumbusha kwamba nyakati ambazo tupo ni nyakati ambazo ni hatari sana. Ni nyakati ambazo watu hawataki kusikia neno la Mungu, lakini mimi nakukumbusha tena na sitoacha kuwakumbusha kwa habari hizi za Yesu Kristo. Ni wakati ambao hakuna mtu asiyekuwa na utakatifu atakayeingia katika mji mpya wa mbinguni. Hata unyakuo utawahusu watakatifu wa Mungu. Watakatifu wa Mungu ndio watakaobadilishwa, ndio tutakaobadilishwa na kupewa miili mipya isiyo na uharibifu ili tuone tukamlaki Bwana mawinguni. Maana mwili wenye kuharibika au na vitu vya vinavyoharibika havitalisi uzima wa milele. Kwa hiyo ambao tutapewa miili isiyoharibika ndio tutakaolisi ufalme wa milele. Sasa nyakati ambazo tupo katika nyakati za hatari sana ambazo Bwana Yesu Kristo anakaribia kuja kulichukua kanisa lake na anakuja kuchukua watu wake. Kwa hiyo sasa ndo tupo majira hayo na nyakati za mwisho. Kwa hiyo nini kinachotakiwa kufanya? Ni nyakati ambazo sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa kwenda kwa watu ambao bado hawajapata neema hii, at least tuambie habari hizi njema za Mungu iwe kama ushuhuda kwao, na tusije tukadaiwa na ufalme wa Mungu kwamba hatukuwafikishia habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni nini? Ni lazima kwanza tuandae watu watambue kwamba nyakati ambazo tupo ni nyakati za hatari sana. Ni nyakati ambazo watu wanalipuuza neno la Mungu. Ni nyakati ambazo tumekuwa tukisema na kurudia na kurudia mara kwa mara, lakini tutautangazia ulimwengu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kwamba anakuja kuwachukua watu wake, ili watu wote wajue kwamba yeye ndiye njia kweli, yeye ndiye njia kweli na uzima. Kwa hiyo sasa yule ambaye hajapata nafasi ya kumwamini Yesu Kristo kwa kisingizio cha kwamba hakusikia Injili, hatakuwa na sababu ya kusema sikusikia Injili. Na ikiwa mehubiri, ikiwa mitandao ilisema, ikiwa tulisema kwenye mitandao, tulisema kwa wazi, tulisema kwa namna yoyote, tulisema kwa kuwafikia ana kwa ana, tulisema kwa namna mbalimbali kwa maredio, lakini watu walisikia. Wapo walioamini na watu po wanaokataa kuamini, wapo wanaoikejeli imani, wapo wanaoibeza na kudharau imani. Lakini hii yote sisi tumeisema kama ushuhuda wa neno la Kristo kwa mataifa yote, ili watu wajue kwamba ule mwisho upo na kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni anakuja, kwa sababu hakuna kilichobakia kuja kwa Yesu Kristo. Mambo yote na utimilifu wote wa kinabii hatimaye unakwenda kutimia, na tutamwona Yesu akija mawinguni kuwachukua watakatifu wake. Atakuja kulinyakua kanisa lake takatifu, na wale ambao wana Roho Mtakatifu ndani yao ndio watakao kuwa walengwa hasa wa unyakuo. Kwa hiyo leo niko hapa kukukumbusha kwamba jiandae, saa yote sio izani, Yesu Kristo yu aja.